Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine, lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
Ya, na mpenzi mtazamaji wa MWK TV kabisa, tuko katika mitaa yake SG Classic. Kama unavyoangalia kabisa mtaa kutoka huku unatoka upande wa Burundi unaingia huku unaenda moja kwa moja katika upande wa barabara kuu nambari 5. Bwana, hii ni mitaa ambayo SG Classic SG Classic ambaye ni Snack G anakuwa anafanyia kabisa kazi zake kitu kama hicho bwana. Inaitwa mpaka Magetoni. Au sio bwana? Kwa tunataka tujue Snack G ile mapamba pamba yake ya mitaani anafanyaga kitu gani, anafanya kazi gani? Bwana twende zetu. Snack G leo utatujua nini ambacho tumekwenda njoo. Snack G leo lazima leo tuambie ukitoa video unakuwa unafanya kitu gani baba njoo. Panaandikwaje Shop SG Classic? Utatuambia leo SG Classic. Naona kabisa mambo si mabaya, biashara kama kawaida. Unawezaje mwanangu? Naona kabisa mambo au ndo tuambie siri ya mafanikio.
Mziki tu.
Bwana niko kwenye mjengo wake SG Classic, au sio bwana? Kama unavyomuona tunazoea sana kumuona kwenye mavideo nini mtaani anapendeza, lakini hapa ndo kidogo jamaa anapata ile 2000 yake ambayo unapoona video kali inakuwa inatokea hapo. Kama mabeseni, kuna ndoo, lakini pia kuna vitu vikali sana. Baba njoo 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 oneshe vitu ambavyo vinakaa hapa. Njoo njoo ukaoneshe vitu ambavyo jamaa anakuwa anajitahidi kabisa. Hii ni moja kati ya hatua kali. Unaona sasa? Pale kuna lawyer kama maziwa, kuna vinywaji hapa, kuna vibiriti, kuna super glue, kuna vitu vingi. Sukari, naona hapa kuna nini? Kuna champion eti, kuna tambi, inaitwa tambi. Hapa kuna biskuti, unaona kuna vinywaji pale. Mfano, we bwana we. Hii si pombe hii. Pombe hii. Pombe hii.
Ndio pombe. Yeah.
Ngoja kwa nikatui miwani.
Pombe mzee.
Hii si pombe hii bwana, inaitwaje? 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 Sapor. Unatumiaga pombe wewe? Asante sana, asante sana bwana. Unajua naona vitu vyako havikai, utavipanga mwenyewe. Tumeamua tukutembelee mpaka magetoni, mpaka kwenye makazi SG Classic. Nakubali sana mjomba. Kama biashara yako unafanya hivi, nakubali. Okay? Tuzungumzie kuhusiana na kitu gani? Kwa nini uliamua kuja kuweka biashara huku ambako washikaji zako kule hatujui?
Mimi ni mtu wa watu na sehemu yote mimi nipo. Shop iko hapa Mlongo, kuna nyingine ambayo itafunguliwa. Haitakuwa shop, mimi nyingine kazi ambayo itafunguliwa tu.
Lakini maswali yanakuwa mengi. Huyu jamaa anasemaga siku zote anaenda kazini. Hapa ndo kazini kwako exactly. Yes. Okay? Na uliamua kuja kuweka biashara kwa upande huu ambako si ndo kujificha huku, lakini Snake.
Sio kujificha kwa sababu huku ndo mimi nimependa, ndo watu wana nimependa kuja kufanza huku Kavimvira nako watu wa enjoy, watu wako wanione. Isiwe tu kule kule Mlongo ya.
SG Classic. Hii ni nini bana? Maji. Alafu naona kuna bonge la simu hapa, macho matatu. Maana kuna viti vya, naona kuna viti vikali. Hii moja hii ni kiti moja kali sana. Bei gani hapa?
Pesa ndogo tu.
Alafu naona kuna mpaka meza ya kioo.
Kila mtu anajua.
Okay, tuanzie na jambo gani? Tumeamua kuingia hapa magetoni kwa sababu hapa makazini kwako tujue unawezaje kubeba mziki lakini pia unafanya biashara. Huoni kama kuna ugumu? Kwa sababu wanasema siku zote kubeba kuua ndege wawili kwa jiwe moja ni jambo ambalo haliwezekana. Lakini naona kabisa nyinyi mnataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Mziki uko pale na kuna biashara. Unawezaje kuyacheza yote haya mawili kwa pati moja?
Kwa sababu hapa ni sehemu mimi natulia.
Okay.
Pale kuonekana onekana mitaani, mimi natulia zangu hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa kunatokea ugumu gani wa kubeba mziki lakini pia unabeba biashara? Hauhisi kama kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikakuanguka unakipoteza?
Haiwezi ikawezekana kwa sababu muziki iko na simu yake na biashara iko na simu.
Unatumia muda wako vipi kuyaweza yote mziki na biashara?
Kwanza muda huu mimi ndo nafika.
Okay.
Kuna mtu ambaye alikuwa hapa. Anatoka tu saizi na mimi naingia.
Okay.
Muda kidogo mimi natoka naenda zangu, naenda zingine shughuli kama kawaida.
Na kwa mara nyingi kabisa mtu akitaka kuja kununua anaweza anza kuja kukucheki hapa kuanzia mida gani ili upate kumfanyia huduma?
Siwezi kuwa na muda ila nikishafika tu mimi nafika. Sikuwa na muda. Yeah.
Kwenye kazi yako kuna joto. Joto wewe kama joto sio kama. Kwa hiyo labda mtu anapokuwa anasema ataenda barabarani kule, atakuwa anasubiria mpaka pale ambako utakuja kufungua biashara. Mayo anatakiwa aje aanze kukuangalia kwa muda gani ambako mida hizi atakuwa
Kuanzia saa moja. Kuanzia saa moja kuna mtu anakuwa kashakuwa tayari.
kuna kuwa tayari anakuwa ameshawasili hapa kwa ajili ya biashara.
Yeah. Tayari kabisa. Yeah.
Na labda kwa kutaka kufanya baadhi ya labda check up kwenye biashara yako, kufanya kazi ya kurangua, vipi unafanya kazi au unauza kimoja kimoja?
Narangua.
Unarangua. Okay.
Narangua vitu vingi na natoa nusu, nyingine nusu inabaki.
Okay. Kwa hiyo biashara yako unakuwa unaifanyia kwa kutoka hapa mpaka Burundi au unafanyia hapa hapa mjini Uvira?
Bo, narangua kuna vitu vimoja vinatoka Burundi na vingine navitosha hapa nyumbani.
Okay. Sawa. Kuna changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia wakati unapokuwa unabeba mziki na biashara?
Changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwenye maisha changamoto zikosa. Na mtu ambaye anajijua lazima changamoto tu ikuwe, ni kawaida.
Kwa hiyo unazungumziaje kwanza kuhusu surprise ya Mwana wa Ika TV?
Kwanza nashukuru. Yaani surprise moja ambayo sikukuwa hata nategemea.
Yeah.
Yaani saizi ndo natoka studio saizi kuchukua ngoma yetu ambayo inaitwa Bando ambayo tutaachia siku hizi.
Okay.
Ndo nafika tu naona surprise, kwa nashukuru.
Okay.
Kwa upande wangu napenda sana surprise kama hizi, mimi nazipendaga. Kwa sababu muda wote utanikuta niko sawa au utanikuta niko kwenye kama vile wengine sitasema.
Unapita huku unaingia huku, unatoka unaingilia huku.
Lazima nikute niko sawa.
Okay, sasa hivi unajua wasanii wengi mnakuwa mnajisikiaje kama watu wanawaona kwenye mavideo lakini hamjui, watu hawajui mnakuwa mnajishughulisha na nini? Na ukiangalia ukizingatia mji wetu watu kuna habari za kuporwa, za utekwaji na wizi. Unakuwa mnajisikiaje wakati wanapokuwa wanaona kwenye video lakini hamjui kazi mnazozi, au lakini hawajui kazi mnazokuwa mnazifanya? Hilo mnakuwa mnajichukuliaje?
Bo, mimi naweza kusema sio poa. Kwa sababu unaweza kufanyikiwa ghafla, kila mtu atakufikiria mawazo yake. Lakini wakati wanajua kazi ambayo unaifanya, gisi siku zinaenda na ndio gisi wanaona mafanikio yako, muziki unaenda, biashara unaenda, watu wanakuwa wanajiuliza, siki muziki ndio napeleka biashara wala biashara ndio napeleka muziki? Ila pesa ya muziki napeleka biashara na biashara inapeleka muziki, kwa sababu zote ni kazi zako zinajisukuma.
Ulianza biashara mwaka gani?
Biashara nimeanza kitambo. Biashara nimeanza kitambo. Ilikuwa ma 2025 comme ça.
Okay.
Yeah, ndio nimeanza biashara na imeshafanya vikubwa tu, muziki inasaidia muziki, muziki na inasukuma biashara.
Okay. Ukisema 2026 2005 wewe bwana wewe.
Kama 2000, 2005. Kiswahili.
Unatuchanganya.
Kiswahili bwana.
Unatuchanganya sana. Okay. Sasa kwa swali za kizushi, okay? Kati ya mziki na biashara chagua kimoja. Kimoja tu.
Kati
Ya mziki na biashara chagua kimoja.
muziki.
Kimoja tu.
Muziki.
Kwa nini ufanye biashara?
Kwa sababu biashara kuna mtu ambaye anafanya kazi hapa.
Okay. Hivi kati ya mtu ambaye anaweza chukua akuchukue kwa sababu uachane na biashara au aseme duka utalipa ili duka ulipane kwa mtu mwingine ili akuchukue kimziki, unasemaje?
Mimi kazi yangu ni muziki zaidi. Yote kwangu ni kawaida kwa sababu muziki ndo kazi yangu. Biashara ni occupation tu, niko nafasi ya kutulia, lakini muziki wangu ni ndo biashara yangu, ndo kazi.
Una akili?
Yeah.
Akili zipo?
Za mingi sana.
Unasikiaga mara ngapi mtu akiute mara ngapi ndio unamsikia?
Ni moja tu.
Snake G.
Baba.
Snake G. Asante.
Okay, twende basi kwa mara mwisho. Kwa nini unapenda kufuka rasta ya kwa wanasema kwamba rasta ni wote wanavuta bangi? Je, bangi unavuta? Kama unavuta wewe niambie.
Bangi, mimi sikunywi pombe, ila ulevi wangu ni rasta, ni nywele.
Okay.
Mimi napenda nywele sana.
Una tofauti gani na rasta wewe?
Sijui mimi napendaga tu kwa sababu
Rasta ni yule ambaye anaweka nywele nyingi au ni mtu anavuta bangi?
watu ndo wanafanyaka confuse ya watu.
Kwa akili wako sasa tuambie.
Wakili wangu. Sijui naweza kusema kama kuna watu hawatii rasta na wanavuta.
Okay.
Na kuna baadhi ya watu wanatia lakini hawavuti, wakina Snack G.
Okay.
Wanatia rasta lakini hawavuti. Na kuna wengine hawatii na wanavuta.
Okay. Snack G unapokuwa na mwanamke.
Kuna wasanii wengi wanaotii rasta lakini wanavuta.
Okay. Snack G unapokuwa na mwanamke kitandani unapenda upige raundi ngapi ndio uridhike?
Nyingi sana.
Chagua, sema raundi ngapi?
15.
We 15? Wewe utakuwa we kweli.
Hapo nimeridhika. Lakini 1, 2, 3.
Okay.
Mchezo.
Unapenda mademu weusi weupe?
Mimi wademu. Da. Napenda style yote ila mwenye kujielewa tu. Au mweupe au mweusi napenda.
Ukienda chooni unafanyaga dakika ngapi?
Nakawaga sana. Sana tu.
Okay. Okay, twende basi kwa swali lingine la kizushi huko hapa katika jiji la Uvira na huko kwenye Career Music, okay? Tuambie kwenye top kuna tunachukua top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapo Uvira. Huko kwenye namba ngapi?
Mimi siwezi nikajitangaza.
Nataka uchague tu namba ambayo wasanii watano ambao wanafanya vizuri, huko kwenye namba ngapi? Kwa watano.
Kwa sababu sijakwaga na mpinzani na sitapataga mpinzani.
Taja basi namba wewe Snack G, usinikimbie. Taja namba huko kwenye namba ngapi kuanzia 1, 2, 3 mpaka 5.
Mimi lazima kumoja nitakuwa kutana
Taja wewe kwanza kuniambia kwamba kwa ile top 5 huko kwenye namba 1 ndio nashikilia.
moja pale, kwa sababu si ni ile tu, kuna page nyingi Uvira zinaharibu muziki.
Okay.
Zinapengama, mtu anatengeneza page ili kwa kuharibia wengine.
Okay.
Lakini kufuatilia muziki tunafanya kazi.
Hatari sana Snack G unanichekesha. Okay, ambia basi mashabiki zako na mwana weka chochote kile ambacho unahisi kiko poa.
Kwanza nashukuru mwana wa kaya. Pia nashukuru watangazaji. Tatu nashukuru mafano wangu ambao wananifuata saizi. Hii ni surprise nzuri sana.
Amshukuru Victor. Cameraman wangu.
Oh, ningefika.
Nasema sema tu jamaa ungemsahau tu, haina shida.
Ningemsahau kwa sababu nilikuwa bado hapana, nilikuwa bado sijamaliza.
Wewe msahau tu.
Nilianza mashabiki, nafika ku Nelson mtangazaji, nimefika cameraman ambaye ananishoot vizuri muda wote. Nasema nashukuru.
Okay, Snack G hivi kitu gani nikukope kitu gani? Nikukope hivi vitu viwili nitakulipa mwisho wa mwezi au sio? Nakukopa basi.
Kukopa haiwezekani.
Nakukopa.
Haiko mimi ndo mwenye kazi humu. Kuna mtu ambaye anahusika.
Snack G mimi nakukopa.
Mimi nikitoka hapa atakuja kuniuliza, lakini akishafika anakuja kuongea naye.
Ni mbaya sana. Eh bwana, asante sana. Eh bwana, niko na huyu mwamba hapa anaitwa Snack G, Snack G SG Classic. Wanamuita General. Okay? Tulianza kutembea kabisa kwenye makazi yake anachokifanya. Unajua watu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali kwa wale ambao wanakuwa wanafanya kazi. Tulikuwa tunajua anafanya kazi gani. Tunaona kwenye video kali, lakini tunashindwa kujua kama anakuwa anajiandisha kwa kitu gani haswa. Lakini hapa bwana ndo kazi ambako anafanya kila kitu hapa Snack G SG Classic. Eh bwana, usikose kabisa kufuatilia mzigo, utakuwa mtandaoni na upo mtandaoni. Usikose kabisa kusubscribe, kushare kwa washikaji wengine wapate kujua uondo SK Snack G kweli ni mfanyakazi ama anatuchoresha? Wanachoresha. Thank you sana.